Feelings zangu zote zilikuwa kwako.
Niambie.
Anasema aje?
Nipe simu yangu.
Nani anasema? Nani anasema kwanza?
Huyu ameambia Jose, feelings zangu zote zilikuwa kwako. Jose akamwambia hata mimi nilikuwa hapo sitting.
Ngoja. Ngoja kidogo wewe.
Madam, si uache madam.
Nipe simu yangu.
Siwache kidogo.
Sasa
Ngoja, ngoja,
Haya, nipe simu
kama unajua
ngoja,
yangu basi.
haucheat, si uache tu nisome.
ngoja kidogo, ngoja malizie.
Si uache tu nisome.
Ngoja,
Sisi kwani watu
Siki kukumisi aje?
alafu feeling.
wanamisiananga? Give me my phone.
Ngoja, ngoja, feeling inakuja, feeling inakuja wapi hapo?
Madam, acha kuninyang'anya simu. Feeling
Nipe simu yangu.
Feeling inakuja wapi hapo? Eh?
Acha kulalia nguo basi.
Feeling inakujia wapi hapo?
Achilia nguo yangu. Achilia nguo yangu.
Hmm? Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Achilia nguo yangu. Give me, achilie.
Hebu
nakumbuka ukiniambia last born wako sio wa bwana yako.
Ati nini? Ni uongo.
Nakumbuka ukiniambia last born wako. Madam, achana na mimi.
Ati
Give me my phone.
last born yako si wangu. Si wangu.
Ni uongo.
Si wangu.
Na wewe unajua ni uongo.
Ukiniambia last born wako sio bwana yako.
Si wangu. Kwa nini imetokelezea wapi?
Si wanu kaita ende uite huyo Joshua muulize.
Alafu ukaniambia utani
Imetokelezea wapi hapo?
Madamu, hiyo sio simu yako. Sasa hii sio simu yako
Sasa nifanyie hivi.
Mimi nimekwambia mimi sikucheat.
Naweza kufanyia unaweza nifanyia hivi.
Mimi sikucheat.
Eh? Unaweza nifanyia hivi. Au mtoto.
Na wewe unataka nini na ndoa
Eh?
Sasa mimi unanichapia nini?
yangu?
Wachana na unamchapa kwa nini?
Mimi unanichapia nini?
Unamchapa kwa
Check, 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 check. Mova, how do I look like?
You look very bad.
Very bad. Mova, yani Mova hujai sema ati oh, Kito leo umeng'ara, ati uko fiti. Tuko huku tunatafuta couples na tumeona watu ng'ambo. Mova, umeona watu wewe?
Hapa tunaongea.
Tunaweza ama wanaweza ingia kwa gari, wanaweza ingia kwa gari, si ndio? Umeona? Naweza ingia kwa gari ama tunangoja kisichokuwa. Kuna mwingine alisema usiwahi fanya nini? Usiwahi anza kuhesabu ndege zile haujaziona. Usiwahi wako, ni kama wanataka kucross barabara. Wanakucross. Anguka nayo, wanakurosi. Wanakurosi, wanakurosi, wanakurosi. They are coming. You let them come. If they have their mistakes, they will suffer. And if they don't have, they will receive 2,000 Kenyan shillings. But if they have their mistakes, manze, they will suffer properly. Wacha mimi niwakute. My people, if you really support Kito Smart KE TV, you just support by, hata kwanza hatuna mic. Mic zetu zinatusumbua sumbua na tumenunua juzi. Sasa mambo.
Poa. Poa.
Nimeona pale kwa barabara mkasimama nikadhani mnataka kupanda gari. Then
Hapana, ni ati tulikuwa tunangojea gari zipitapita hivyo.
oh, ndo mcross.
Na hiyo ndio tuko lost.
Ndio tu cross ya.
Sasa mimi naitwa Kito.
Ehe.
Natembeanga kwa street nikiuliza watu maswali nikiwa zawadi.
Swali kama gani hivi?
Nauliza tu watu maswali kidogo na wazawadi na kitu kidogo na pia wao, yani maswala okay, naulizanga kwanza before niwaulize maswali.
Eh.
Wewe ninyi ni nani na nani?
Huyu ni bwanangu.
Huyu ni my sweetheart wife.
Ah, bibi yako?
Yeah.
Na bro, yani Mova.
Kwani unacheka bana?
Acha ndio niko na kamera pale na wa record na sitaki mseme ati maybe I'm sorry to record you.
Oh, mbona umetuambia umetukamera kama hujatuambia?
Okay, pole pole kwa kurekodi before niwaambie, but kama mnasema hapana naweza delete. Nimecheka sababu ya kitu kimoja.
Yeah.
Mnakaa smart. You look
Asante.
Ah, asante, yes.
beautiful. Nyinyi mkizaa mtoto mkonde, nauliza mama alicheza wapi?
Hapana, watoto wako hata ni wanono kama sisi.
Ah.
So mmesema naweza warekodi kidogo?
Ah.
Okay.
Okay, naulizanga tu masuala ya familia, watu mnakaa aje, maisha inawapeleka aje saa hizi na wakati wa Ruto, na watu wengine pia kama wanataka kukaa kama nyinyi, what they have to do ndo wakae kaa nyinyi.
Mm.
Kwani sisi tunakaaje?
Mimi nimeona you have got a very happy marriage.
Mm.
Ukiona mtu ana cross na bwana yake barabara anacheka, ana smile, unaona venye wamefurahia. Kumaanisha hamjakosana.
Wenyewe wenyewe.
Mko sawa. So nataka kujua
Ah.
Mm.
huwa mna make aje, yani unasemanga una make it aje ndo mtembee kama mmefurahia, mtembee kama mko hivyo hivyo na mkae bila stress.
Okay. Oh, banda yangu mimi na huyu bibi yangu tumekaa na yeye almost 5 years. Na hatujawahi kosana.
Siri ni gani?
Yaani siri ni uaminifu kwa ndoa, kwa ndoa.
Uaminifu kwa ndoa.
Eh. Ukishamwamini bibi yako na bibi yako na akuamini, haki hakuna siku mtaikosana na mtakuwa mnafurahia kila wakati mkiwa na yeye.
Ukiwa na yeye.
Eh.
Madamu upande wako. Sasa nisimame hii sasa.
Okay, hata kama umetuchukua ka nini video kama tujakuambia, lakini ni sawa. Huyu ni husband vile umesikia. Na tuko na watoto wawili by the way. Sisi tunapendana.
Hata hivyo tulikuwa tumetoka somewhere kukula lunch.
Yeah.
Kwani nyinyi mnaenda kula lunch na watoto?
Ah, watu wako shule tu.
Si unajua watoto wadogo hawezi beba.
Yaani watoto wakienda shule nyinyi mnaenda mnajitawala.
Sisi walitupata tukiwa wawili, so lazima tukule lunch zetu.
Yeah.
Ati hamwezi haribu mapenzi yenu sababu ya watoto.
Eh.
Sasa director, tuko sawa, wamekubali.
Hapana.
Tusimame hivi. Director anasema tusimame hivi. So sijajua mbona, oh, ndo light tumulike vizuri.
Mm.
Sasa unasema hiyo challenges zenu, sijafika kwa challenges.
Oh.
Watoto wasiharibu mambo yenu.
Mm.
Haya, challenges ni kama zipi kwa hii ndoa sasa?
Actually challenges kwa wenye wanapendana si mingi sana as long as mumetrustiana. Ziko ndio, lakini kwa sababu hamzipei masikio, hamwezi ziangalia. Nyinyi mna focus, mnaangalia mbele, hata kama leo haijaenda vizuri, kesho inakuwa sawa, mnaendelea hivyo tu. So kwa wenye wanapendana challenges ziko kidogo, lakini si sana.
Ziko.
Oh, challenges ziko kidogo kidogo.
Ah, siwezi kosa kwa maisha. Challenge lazima challenge zangu si unajua upande wa do, unajua kurembesha mrembo kama huyu lazima uwe na do.
We challenges zako ni kama gani ndugu yangu? Uwe na pesa.
Na kuna siku unasakosa ama upate kesho. So lazima ukose, unaona. Challenge ndio hiyo sasa. Lakini mwanaume anajaribu kung'ang'ana vile anasapata.
Lazima ukose, lazima upate.
Ndio
Hamjai kosana tu tuseme siku moja mmeamka mmekosana.
Haya kawaida hiyo.
hatujawahi kosana.
Hii miaka 5.
Bado hatujawahi. Ile makosa iko ya kidogo kidogo pale, lakini unaona saa haiwezi fanya ati tukue na hasira kila mtu.
Imagine.
Nimeona haya, si kuwauliza majina, unaitwa Angel na
Angel.
Naitwa Isaac.
Isaac, Mr. Isaac and Madam Angel.
Yeah. Yeah.
Mr. Isaac and Madam Angel. So nyinyi mnasema hizi ishu ndogo ndogo za mapenzi na amkosana kosanangi, kama kukula mnakula vizuri kwa hotel, amkosanangi na nyinyi mnakaa proper.
Yeah.
Kama ningependa kuuliza swali lingine, umeishuku baba?
Mm.
No.
Mbona hujai mshuku?
Sasa nitamshukia nini? Nampenda na ananipenda pia, ananionyesha mapenzi yote. Asiwezi.
Hujai mshuku?
No.
Mko na watoto wangapi?
Wawili.
Mko na watoto wawili na hujai mshuku?
Hakuna.
Bro, umeishuku mama?
Ah, kuna siku nimeshamshuku mimi.
Mnakaanga aje? Mimi acha nisimame hapa katikati niwaelezee.
Mbona tuseparate?
Mimi wangu sasa ananishuku, si wa separate.
Mm.
Mbona madam anasema na wa separate?
Ni tunasimama hapo katikati.
Wako amesha kushuku na nini?
Wangu tu simu ikilia ananiulizanga. Ai ai ai, nione ni nani? Nikamwambianga sasa
Maybe amutrust ama akutrust kulingana na vile mnakaa.
Ama kuna vile ulikuwa unamfanya hapo awali, sasa nakumbuka saa hii.
anasema kazi yangu mostly ina dealing na wanawake na wanaume.
Mm. Oh.
Sasa anasema maybe
Sasa nafaa ku understand, unaona?
Ni wewe unafaa umuelezee kazi yako, ataelewa.
Eh.
Ukimwelezea ataelewa.
Sasa anasemanga hii kazi yako si ni hii nafanya. Sasa anasema huyo kazi unaendanga kila siku unapata turembo tuzuri hapo.
Mm. Mm.
Nisimwambianga hapana, hii ni kazi tu. Huwezi hata kwa kazi pia wasichana wanakuanga.
Mm. Eh.
Sasa mnasema nyamshukiani. Umeishika simu ya baba?
Kuna
Yeah, nilishawahi
Mara ya mwisho ulishika lini?
jana.
Jana. Wewe ulishika yake bila kushika.
mimi nimekaa bila kushika iPhone hicho sababu na trust.
Haya, ukishika simu ya baba unaendanga wapi? Unajua unaweza
Actually kwa video, kwa calls.
uisoro rangi sana.
Si shindani juu simshuki.
Juu mshuku.
Hata nikiona naweza fikia ni kazi tu juu naelewa. Na hivyo tu.
Bro, wewe umaishuku sasa mama kabisa. Hujamshuku. Simu yake mwenye ulishika ulienda wapi?
Mimi hata mimi simu yake tuseme kushika simu yake pengine ni kumpelekea kama mtu amempikia simu. Lakini sijai chokora ndani, unaona? Eh. Sijawahi.
Sasa nikakwambia ushike simu ya mama utashika.
Ah, nitashika kama kawaida tu juu si ni bibi yangu, unaona?
Ishike, ishike, mpe.
Ah, si ndio hii nimeishika.
Na yako iko wapi?
Eh. Aya, yangu niko nayo ndio hapo.
Mpe nione. Unajua mimi nataka watu
Atanipea.
Ndio hii.
wangu waone hapa, waone we.
Mm. Sasa hivyo tu hii ni yangu.
Hii ni ya? Yaani uko na hii?
Eh.
Upendi hizi makubwa makubwa?
Ah, hapana, unajua hizo zingine wazee zinafanyanga ndoa mingi na
Tuibie siri. Mbona unapenda hii simu?
hii simu, unajua hii simu haina mambo mengi.
Na iko na torch.
Unaona? Eh, ukitaka stima ikipotea unatumia simu kama hii na mama anasabika nayo.
Hujai kuwa na smartphone?
Ah, nilikuwa nayo lakini kaacha.
Lini? Mara ya mwisho ulikuwa na smartphone lini?
2 years imeisha.
O, 2 years imeisha. So upendi mambo na smartphone, wewe unapenda hii ndogo.
Mm. Ah, sitaki. Nataka
Unajua nimemuuliza hivyo kwa sababu maybe ameacha kwa nyumba ama iko wapi ama iko wapi na wewe uko na smartphone.
Hapana, ni hiyo tu.
So 2 years ago ndo ulikuwanga na smartphone.
nilikuwa na smartphone. Yeah.
Sasa hizi unakuanga tu na hii. Sasa mama umeshika hii.
Naikuanga na hii.
Naona unawashanga tochi.
Yes, unajua sometimes stima zinapoteanga.
Stima ina alafu unatumia kuwasha tochi nayo.
Unatumia kuwasha tochi nayo.
Eh.
Sasa mama, tena kama ningependa kuuliza sasa, acha nikuite Angel, sikuiti mom cause you still very young. Sasa Angel, kama ningependa tena kuuliza, hii simu ukiishika hivi wewe unasema unaendanga mahali popote.
Mm.
Sasa nikakwambia ushike hii simu uende ndani uangalie angalie vizuri, unaweza?
Mhm.
Eh.
Eh.
Unaweza tamani kuenda wapi hii simu?
Actually kila mahali juu hakuna mahali ananificha.
Unaona sijaweka password yote ile. Simu ni kama yangu tena ni yake. So hakuna haja nifiche password. So hakuna haja.
Hawa watu wa saa 3 asubuhi
Ah.
hawapigi kelele, ni mafani wangu watasema. Hawa wanatupiga copyright ama? Tukiedit tutatoa, na tunaogopanga vitu kaa hizo. Hizi zinaweza tupiga copyright. Sasa hii simu mimi nimeishika.
Mm.
Ndugu yangu nisaidie na hii yako.
Ndio hii.
Hii ni ya mama.
Hiyo ni ya mama.
Hizi simu bro, unaweza kubali tuingie kwa hii simu ya mama tuangalie angalie kidogo?
Hii ni yangu.
Mbona uangalie simu yangu?
Mama mimi
Si ni ya bibi yangu tu
Ah, si bwanangu ndiye ataangalia, wewe utaangalia nini?
yeye ataangalia. Sasa mimi sina bro, si utaangalia?
Eh.
Mimi ya bibi yangu nini nisiangalie?
Haina shida. Sasa bro, mimi before ni maybe niingie hapa nipee mtu chance ya kuangalia kwa simu ya mtu mwingine, I normally give a partner chance. Tuseme si mmenipea na mimi
Yeah.
Mhm.
ndo niko nazo.
Eh.
Kwanza hata nitaziweka kwa mfuko yangu.
Sasa ukiziweka kwa mfuko alafu
Zipendania tu hapa venye nyinyi mnapendana.
na ukienda nazo.
Ah.
Si yani sinawaachia hii yangu.
Okay.
Sasa mimi nimesema hivi bro, nataka niwapee hii simu yangu mkae nayo. We just take a 1 min, unatuambia maybe uambie watu uzuri wa mama. Yani okay, ama acha niulize hilo swali alafu ndo sasa niwapee time. Uzuri wa bibi yako ni mgani?
Oh, uzuri wa bibi yangu. Naonanga ni kama kwa wanawake wote sijaipata mwanamke mzuri kama huyu. So nampenda sana kwa roho yangu yote.
Yeah.
Nampenda zaidi.
Na hutaki kukosana na yeye.
Astaki.
Uzuri wa bwanako ni upi?
Ah, ni kila kitu juu ananiprovidea, anapenda watoto wangu. Vitu mingi tu.
Hivyo tu.
Mm.
Hana ubaya hata kadogo hivi, kadogo ka ubaya kadogo hivi.
Sasa tu ubaya tule nikikwambia amekuja saa 2 na alikuwa anakuja saa 1, hiyo ni ubaya ama ni kuchelewa maybe kulingana na kazi yake.
Ina kazi yake.
So kuna ubaya ingine si necessary.
Hakuna. Mama ako na ubaya yoyote?
Ah, sijaona ubaya wote.
So take this phone. Mwambie sweet word. Mimi sitaki kusikia yenye hujai mwambia before. Watu wakisikiza tu hapa kwa kamera. Pia akimaliza pia nao mwambie sweet word. Mimi naenda pia nyuma behind my director pale. Ukimwambia umalize, usikuwe na haraka. Mwambie hata ukitaka kumwambia maneno 20. Wewe pia take time umwambie, alafu mimi nikuje tuangalie hizi simu juu hatuwezi jua kitu kitapatikana hapa, si ndio?
Mm.
So tukimalizana alafu sasa mimi niwape hiyo zawadi yangu na mimi niishie.
Eh.
Sawa.
Take your time bro. Take your time. Shika simu hapa. Unashika hapa, hiyo ndio rekodi sauti.
Okay.
My wife.
Hatikutaangalia hapo mbele. Mm.
Nakupenda sana kwa maisha yangu.
Asante.
Nafurahia sana kupatana na wewe.
Mhm.
Nafurahia sana. Mungu akubariki. Naomba ndoa yetu iendelee mbele.
Asante. Mm.
Sitaki shetani apite katikati yetu na wewe.
Mm.
Tukosane, sijui mara tumefurushana.
Mm.
Sitaki. Nataka tukae na wewe kwa maisha yetu yote kama Mungu alipanga mpaka vile kifo itafanya nini?
Mhm.
Tenganisha. Nakupenda sana kwa maisha yangu.
Asante.
Yeah.
Hata mi nakupenda. Mm.
Nini unanipendea nini sasa? Kwa hii miaka 5 tumekaa na wewe.
Kila kitu. You know, nakupendea kwa kuwa unalisha watoto wangu vizuri na mimi unaniangalia vizuri. Hatujawahi kosana, haujawahi niacha, hujawahi niwachisha uende kwa watu wengine. Bado tu unanipe.
Asante sana.
Eh.
Yeah.
Oh,
Nimeshukuru sana kwa mapenzi yako.
karibu.
Na nita make sure hakuna siku utakuja tukosana na wewe.
Mm. Sawa.
Yeah.
My prayer.
Yeah.
Mm.
Asante.
Okay.
Yeah.
Tumemaliza sasa, nisimama hapa. Kama umemaliza ni sawa. So tunaanza na gani? Tuanze tuna yenye iko juu. Nimetoa vitu nimeona yenye tu iko juu, si ndio?
Ni gani kwa juu sasa? Juu zote naona ziko balance.
Hii sasa si ndio imelalia.
Yenye imelalia mwanamke. Ya mwanaume amelalia.
Na wewe.
Si nimesema tu.
Eh. Mm.
Yenye imelalia hiyo ingine.
Okay. Ni sawa.
Bro, iko na password?
Haina password. Si nikwambia sijaweka password.
Acha nianguke nayo. Acha nianguke nayo, acha nianguke nayo, acha ni unaangalia hapa. Ati haina password.
Haina.
Umemsave nani mama?
Sweetheart wife.
Oh, sweet, your sweet wife.
Yeah.
Ehe, hapa tu Mama Levi, sweet, nimeiona ndio hii.
Eh.
Mama Manu. Brokol. Sarah Websam, alafu kuna Broko, kuna Mama Manu bado. Sa ukiona mai mshuko na kakitu hapo unaniambia, ah, hiyo angalia, hiyo angalia.
Hao tu ni watu wake wa karibu na wajua.
Na watu wake wa karibu. Unamwamini?
Kabisa.
Kabisa. Hata hapa sioni kitu sana. Hebu tuingie kwa nini tu kwa direct messages. Haka kasimu kadogo na
Lakini hakuna haja ya kuangalia juu najua bwana wangu ako sawa.
bwana ako sawa? Ako sawa na angalia venye huyu demu amemwambia hapa. Amemwambia babe, jana ulitoka mapema. Mbona uliniacha hanging hivyo? Anaitwa Royce.
Atalianza babe.
Babe, jana ulitoka mapema.
Ah, hiyo ni kazini yake.
Mbona uliniacha hanging hivyo?
Hiyo ni kazini yake.
Unajuaje ni kazi yake?
Ni ati nishawahi enda kwao najua, nawajua.
Si anamjua.
Okay, unajua.
Huyu mwanamke anakudefend mpaka kwa kitu yenye unadanganya. Mbona una trust bwanako hivyo?
Hapana, sidanganyi. Namtrust kwa sababu okay, watu wa kwao wakati nilienda nilikuta kama wako na hiyo friends.
Yeah.
Sasa hata kimuita babe sioni kitu.
Lakini huwezi ona kitu hata akimuita babe. Sawa, mimi alikuwa nimekuwa na kupima akili. Acha tu tuone Safaricom.
Ah, usiingie ndoa yetu bro. Sisi tunapendana na hatutaki kosana.
Bro, bro.
Eh?
Je, unapendana.
Mm.
Bwana ati boss ni end month beat. The oh, hii ni ya kubeti. Una betting?
Si mwanaume lazima apitie changamoto ya kupata pesa. Mm. Jaribu hapa na pale.
Eh? Bwana kuna hii ni bwana haiko. Bwana nifunike na damu ya kimwe.
Ah, hizo hakuna zenye ziko hapo ndani, unaona sasa?
Sasa unaona vitu zetu hazina changamoto, hazina vitu mingi mingi. Ni wewe tu unakaza maneno.
Mm? Eh, hakuna kitu iko hapo.
Ati mimi nakasa maneno.
Ni wewe tu unataka kuingilia sana relationship yetu.
Mm.
Soma hiyo hiyo amesema aje hiyo? Soma hiyo wewe mwenyewe jisomee. Amesema aje?
Sasa si nimekwambia ni majina naitana kazi. Nimekwambia nawajua.
Ah, huyu ameandika na hiyo ni message.
Amesema hi sweetheart, tumetokea.
Eh, si ndio huyu, si ndio huyu.
Ah, ni yako.
Eh, si ndio hapana
Baba, hawa watu wanaaminiana. Ati ai, tusomee tusikie.
Amesema hi
Eh.
Nimemwandikia yeye.
sweetheart, tumetokea.
Eh.
Alikuwa anauliza wewe.
Eh.
Na ulikuwa
Unajua si nimekwambia tumetoka hapo restaurant. Alikuwa ameniuliza kama nimetoka kwa nyumba ndio
Eh.
ndo mkutane restaurant.
nimpate.
Eh.
Sasa ndio tumetoka. Sasa unaona?
Umeelewa sasa?
Sasa hiyo simu haina kitu.
Sasa
Aya, ambia bwanako kitu jua hakuchiti.
Ni mtu wangu.
Mwambie kitu hapa, mwambie kitu. Appreciation word.
Okay.
Mwambie yeah.
Nakupenda sana na usiwahi ni cheat.
hakuna siku
Uzuri yenye unaonanga uendelee kuiona, usiwahi ni cheat. Nakupenda tu.
Sawa, asante.
Unamupenda tu.
Asante.
Bro, shika simu yako.
Yeah, asante.
Da, asante asante. Mova hiyo pesa naona ikienda. Tuwekee password.
Lakini si lazima nikuwekee password yangu. Na umesema unataka, kwa nini unataka simu yangu?
Hapana.
Hii zetu ya
Si unaona vile tumefanya tu ya bwanako, hata yako.
Okay.
Hatuna ubaya na.
Nimeshatoa.
Tuwekee. Hujaweka, tafadhali hujatuwekea password.
Aki wewe unataka tu maneno.
Hakuna kitu iko hapa hata ukienda hata.
Hata ukienda wapi?
Sasa ndo umeweka.
Eh.
Wewe unanipea simu ati sasa okay nishatoa. Unataka Adhegizi. Hapa kuna umemsave nani?
Ah, okay, anaitwa my love.
Hii marriage yenu ni tamu.
Anaitwa my love.
Hii marriage yenu inakaa mzuri. Umemsave my love. Ndo nimeona my love. Kuna namba inaisha hapa 93, kuna namba, kuna Mama Flow, kuna Big Glory. Shilo. Boni.
Wote anawajua hao.
Unajua Lydia Friday ama Lydia FR. Na Jose. Jose Cousin Machalia. Jose Cousin. Clarice Clarices Clarices Clarices. Hiyo ndio nini sasa?
Ni Clarice, ni jina.
Clarices Clarices Big Glory. Sasa hapa hivi sioni kitu, kuna anti.
Nimekwambia huwezi pata kitu, ni wewe tu unataka kuinsist.
Hakuna kitu, hakuna kitu hapo, hakuna kitu. Mm? Sisi tunaaminiana bro.
Hey.
Eh?
Acha niingie kwa messages kwanza. Bro, nimekuwa kwa call logs. Hapo kuna Okoa Jahazi, kuna Nyakundi bonus, alafu kuna Safaricom, kuna Safaricom, kuna top up, kuna M-Pesa, kuna Lulu Hassan, alafu kuna Shanietu na Boria hiyo.
Hapo kwa message hakuna kitu iko hapo.
NHIF, alafu kuna umelipa Kenya Power. Toka.
Sasa unaona kuna kitu.
Eti hakuna kitu.
Hakuna chenye unataka hakuna.
Sasa Sioni kitu ya maana hapa.
Mm.
Na nyinyi ni wa loyal. Mova, these people are loyal.
Dunia hiyo inafaa
Na simu zao hata hazina password. WhatsApp unaingia tu pap.
Kwa sababu hakuna kitu ya kuficha.
Hapa kuna G diri, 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 hii ni group. Jose Kuzoshilo. Jocelyn Keke, this is Boni House of Prayer. Baria Barihangi.
Wewe nimekuambia yenye unatafuta makosa tu, hakuna.
Umururerwa.
Umuredwa.
Umredwa. Umredwa ndio kusema ni?
Ni jina.
Ni jina. Jina ya mwanaume ama mwanamke?
Mwanamke.
Mova, hii simu haina kitu.
Hakuna kitu hapo.
Wewe ni utupe chenye umetuambia, utatupea sisi tuishie kwa sababu hakuna.
Wewe tupe chenye sisi tuishie bana. Sisi
Hakuna. Nimepata kakitu hapa.
Kagani?
Kitu gani?
Kusema hakuna.
Hakuna kitu iko hapo.
Kuna mambo nimeona mnaongea hapa na kazini yako huyu Jose.
Mambo magani?
Tuniaje, uko salama? Niko poa. I think utapatikana next Friday. Ukamwambia Friday nitakuwa, but I don't know kama bwanangu atakuwa around cause ilifa. Bro, unafanya kazi gani?
Nafanyanga kazi ya jua kali tu.
Jua kali tu.
Yeah.
Sikiza venye amemwambia. I don't know kama bwanangu atakuwa juu ilifaa atoke on Thursday, so sijui kama atarudi Monday ama hatarudi. Cause kuna kazi yenye walikuwa waende waangalie.
Na iko na haja gani uendelee kusoma hizo messages?
Wewe ukamwambia, wewe ndio umemwambia, akakwambia but remember that.
Lakini imeandikwa ni kazi.
But akakwambia remember I miss you.
So kazi na hizi
Nani anasema
Hiyo Jose, sijui Jose cousin.
kazi ni kwa kina mama yangu mdogo.
Amemwambia but remember I miss you so much. Ukamwambia I miss you too. Kwanza nakumbuka wewe kwanza nakumbuka last time ulikuja kulalia huku, nilikuwa na bwanangu kwa room lakini sikuwa nalala
Ni kazi yake lazima
Hapana, achana, hebu nipe simu yangu
comfortable.
Ngoja wewe, ngoja.
wewe.
So tulie.
Ngoja ngoja kiasi amalizie.
Nilikuwa
Babe, na wewe unanitrust.
Ah ah, si unani trust.
nalala.
Yes. Na hata
Sikiza bro, sikiza.
Mbona naangalia simu sasa?
simu yako
Bro, asikiza amemwambia aje. Nilikuwa nalala na bwanangu kwa room
Nipe simu.
ngoja ngoja kiasi.
but sikuwa na feel comfortable.
Ngoja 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 ngoja.
Imagine feelings zangu zote zilikuwa kwako.
Ati
Feelings zangu zote zilikuwa kwako.
anasema aje?
Nipe simu yangu.
Nani anasema? Nani anasema kwanza?
Huyu ameambia Jose feelings zangu zote zilikuwa kwako. Jose akamwambia hata mimi nilikuwa hapo sitting.
Unanitrust ama
Ngoja ngoja kidogo wewe.
Madam, so wache madam.
nipe simu yangu.
Siwache kidogo.
Sasa
Ngoja ngoja ngoja
Haya,
kama unajua
ngoja ngoja
nipe simu yangu basi.
haucheat, so wache tu nisome.
ngoja kidogo, ngoja amalizie.
So wache tu nisome.
Ngoja amalizie.
Wacha tu nisome.
Hapana, give me my phone.
Ngoja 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 kiasi.
Majia, unanipenda ama unipendi?
Ngoja amalizie kusoma.
Basi unipe simu yangu.
Ngoja amalizie kusoma.
Akamwambia Jose akamwambia hata pia mimi nilikuwa sitting kwa kiti lakini nilikuwa na so sikize, nilikuwa sitting kwa kiti lakini nilikuwa
Hapana, give me my phone.
Nini
Ona.
na kufeel mbaya.
mnafanyanga na Jose?
Unanipenda mnapenda huyu mtu hata hatujui.
Nini mnafanyanga na Jose?
Huyu ni stranger hatumjui.
My love, vile nimekutrust hivi.
Jose ni kazini yangu hamjui. Huyu ni kazi.
Ngoja, vile nimekutrust miaka yote hii. Kwa hiyo nini unafanyanga?
Umjui wewe.
Nini unafanyanga?
Huyo Jose umjui.
Nini unafanyanga na hiyo message yote?
Si unajua Jose ni kazini yangu.
Nani si ndiye ametuma hizo message hapo?
Na mnachati na kazini yako.
Kwa nini unajali na kazi yako ukimwambia mambo kama hiyo?
Hapana, hii ni kazini yangu. Hiyo maneno wewe uko sure naweza isema?
Si ndio iko kwa simu yako?
Si wewe ndo umesema.
Si ndio iko kwa simu yako?
Ah, basi alikuwa amenimisi juu ya makazi kwani watu wanamisiananga.
Sikia, kukumisi aje?
Feeling.
Give me my phone.
Ngoja ngoja, feeling inakujia, feeling inakujia wapi hapo?
Madam, acha kuninyang'anya simu. Feeling
Nipe simu yangu.
Feeling inakujia wapi hapo?
Acha kulalia nguo basi.
Feeling inakujia wapi hapo?
Achilia nguo yangu. Achilia nguo yangu.
Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Achilia nguo yangu, give me my phone.
Hebu ngoja ngoja. Unajua tutakosana wewe sana. Tutakosana wewe kabisa. Ni feeling inakujia wapi kwa yako?
nilikuwa nalala kwa kiti.
Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Unaniumiza.
Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Unaniumiza basi.
Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Hii sio yako madamu, hata utaniharibia simu yako ndio hii.
Feeling inakujia wapi kwa kazi yake?
Si anasema hivyo, nilikuwa nimelala kwa kiti lakini nilikuwa na kufeel mbaya.
Sasa
Hebu sikia.
But
unaona shida ni yako na nifili mimi simfili, kwani kuna maana nimeandika na mfili?
wewe madam, si hapa juu umemwambia nilikuwa na bwanangu lakini feelings zangu zilikuwa kwako zote.
Unaniumiza basi niharibie.
Si hata umemfeel. Hata umemfeel. Na ni kazi kwa nini unanionyesha madharau gani unanifanyia?
Hapana. Amesoma wapi nimemfili? Ni yeye ako na hiyo maneno sio mimi.
Madharau gani unanifanyia?
Na huyu mtu namtrust aje?
Kama unanifanyia?
Na unaona kwenye tuko kwanza ni kwa barabara.
Hapana, si ni simu yako inaonyesha. Si ati imetoka mdomo yako.
Inaonyesha lakini sio mimi.
Mambo gani hiyo unafanya?
Sio mimi.
Ni nani hiyo simu ni ya nani?
Kwani hiyo miaka 5 yote tumekaa, ona sikiza.
Hii simu yangu wewe vile umeangalia simu yako nini ilikuwa?
Nisikize. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe haunitrust?
Sasa nilikuwa nakutrust. Lakini sasa mambo gani unanifanyia?
So kama huwezi ni trust kwa kitu kama hii kwa stranger hatujui.
Na nini kwa nini hii simu ni yako?
Utanitrust lini? Huyo kazi ni haumjui?
Kwa nini feeling inakuchia wapi?
Wait. Huyo kazi ni wewe hamjui.
Feeling gani? Kwanza feeling gani hiyo?
Hakuna feeling hapo.
We, unajua hatutamaliza vizuri na wewe.
Haya, sikiza bro, akamwambia
Hatutamaliza vizuri. Hebu kwanza amalizie.
Unajua hata tuko kwa barabara, wewe watu kwa barabara wanakuangalia wewe.
sikiza bro, akamwambia sikiza, angalia vile amemwambia hapa.
Hebu sikia.
Nataka tu, akaniambia hivi, mimi nataka uniongezee mtoto mwingine. Nani, wacha kunishika
Give me my
We.
hapo.
phone.
Nataka
Nani amuongeze? Nani amuongeze?
Huyu jamaa Jose nataka uniongezee mtoto mwingine kwa ule.
Niachilie.
Unajua nitakuwekelea kwa sitaki.
Niachilie.
Nakumbuka ukiniambia last born wako sio wa bwana yako.
Ati nini? Ni uongo.
Nakumbuka ukiniambia last born wako. Madam, achana mimi.
Ati
Give me my phone.
last born yake si wangu. Si wangu.
Ni uongo.
Si wangu.
Na wewe unajua ni uongo.
Ukiniambia last born wako sio bwana yako.
Si wangu. Kwa nini imetokelezea wapi?
Si wewe ukaita, yaani uite huyo Jose muulize.
Alafu ukaniambia utani
Imetokelezea wapi hapo?
Aya, niachilie basi.
Ongea ukweli, ongea ukweli. Ongea ukweli.
Wewe unaona hata watu uko kwa barabara?
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Last born, ulisema last born wako sio wa bwana
Sasa watu watatuoneaje kwa barabara?
Ndo yetu ikivunjika watu watafanya aje?
yako. Huyu akamwambia, huyu akamwambia,
Ni uongo, usikii vile
Si ndio hii
huyu
anadanganya.
hapa?
akamwambia kwanu nadhani
Mbona unaendelea kuinsist?
Ngoja, ngoja.
kwanu nadhani na kudanganya. Kwanu huyu ukamwambia kwanu nadhani na kudanganya.
Sikia.
Si unaona venye kana kufanana na masikio? Huyu akamwambia mimi
Hebu sikia.
Haya, wewe mtoto wako amfanani?
naonanga ni kama
Sikia.
madamu, hiyo sio simu yako. Sasa hii sio simu yako madamu.
Sasa ona.
Sasa unanishika. Sasa bado upembeleze bwana yako.
Bwana yangu akiniachilia utafurahia.
We.
Mimi haya, bro, shika
Ndoa
We.
simu yake.
yetu kibomoka utafurahia.
Shika simu yake ndio hiyo. Wewe mwenyewe jisomee.
Nipe simu yangu.
Siwezi kupea simu, siwezi kupea simu. Hii maneno uweke wazi. Mtoto wangu anafanana na kazi yako. Kwa hivyo ni mtoto wako.
Ah, toka kwa barabara gari pita ama ugonge nayo.
Ni mtoto wako. Ni mtoto wako, yeye ndiye ulipata naye mtoto.
Ni uongo, simu unajua mtoto wako kwani wajui?
Ni mbona anafanana unasema anakufanana?
Na basi mbona niko kwako kufanya nini?
Mbona unamuitisha mtoto mwingine?
Haya, niko kwako kufanya nini basi kama unitrust?
Mbona unamuitisha mtoto mwingine? Mbona unamuitisha mtoto mwingine?
Ah, nimechoka.
Kwa nini unamuitisha mtoto mwingine? Eh? Hii mambo yote nimekaa na unanifanyia kitu kama hii.
Sifanyi kitu, si wewe ukaita huyo Jose muulize.
Mimi nimekutrust, nimekutrust, nimekutrust. Mimi nimekutrust hii miaka yote. Kumbe unafanya hivi.
Enu sikiza.
Unafanya hivi.
Kama unanitrust, endo chukua hiyo Jose umuulize.
Unafanya hivi. Unaweza nifanyia hivi sweetheart, unaweza nifanyia hivi.
Mimi nimekwambia mimi sikucheat.
Naweza kufanyia unaweza nifanyia hivi.
Mimi sikucheat.
Eh? Unaweza nifanyia hivi. Au mtoto eh?
Na wewe unataka nini na ndoa yangu?
Sasa mimi unanichapia nini?
Wachana na unamchapa kwa nini?
Mimi unanichapia nini?
Unamchapa kwa nini? Unamchapa kwa nini?
Mimi unanichapia nini?
Eh?
Namechapa kwa sababu nataka kutubomolea familia.
Unamchapa kwa nini? Hii mambo yote unafanya ni ukweli.
Nimesema aenda zima hii kamera.
Hii mambo yote unafanya nifanyia ni ukweli.
Mimi sitaki kuendelea kukaa na hii kamera.
Eh? Nimekutrust, nimekutrust, nimekutrust miaka yote.
Tuenda homo amu uende ukatafuta.
Unaenda na sitaki mambo yako.
Itabidi ukae na huyu Jose wako.
Unaenda home na nani?
Itabidi ukae na huyu cameraman, mimi niende.
Unaenda nyumbani na nani? Sitaki mambo yako wewe. Watoto kumbe watoto unanidanganya wangu, kumbe si wangu.
Nipe my phone. Give me my phone.
Watoto si wangu.
Nipe simu yangu.
We, mimi sitaki mambo yako. Watoto tumekaa nao si wangu.
Nipe simu yangu, si ni uongo.
Mimi nashikuna.
Anasema last born sio wako.
Hebu sikia.
Aya, sikiza, sikiza nikuulize.
Last born ni wa Jose.
Hii miaka yote tumekaa, una trust aje cameraman amekuja kwa dakika just 2 minutes?
Si ndio hii message iko hapa kwa simu.
Unaharibiwa moto.
Message ziko hapa kwa simu yako. Message ziko kwa simu yako.
Si message iko hapa kwa simu.
Kazi za hizi misiana.
Si message iko hapa.
Ona kwa kuri ni wewe.
Kwa nini unasema mtoto?
Kwa kuri ni wewe haimaanishi nitawachana na familia yangu juu ati umenioa.
Kwa nini unasema mtoto ni wako? Kwa nini unasema mtoto ni wake? Kwa nini unasema mtoto anafanana yeye? Na ni last born.
Ni uongo.
Ni uongo na ndio iko hapa.
Sasa nikuulize, nikizaa watoto wafanane na familia yangu?
Eh? Ni uongo na iko hapa. Kwa nini mbona unamuitisha mtoto mwingine wa pili?
Juu ni familia yangu nataka mtoto afanane na nani?
Shika simu yako.
Ah, give me my phone basi.
No. Usiniletee ujinga tena hapa.
Ah, enda kabisa. Wewe umefurahia nini?
Kalesa. Ai, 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 ai.
Wewe umefurahia nini umenibomolea familia?
Sasa unanichapia nini? Wewe wacha kunifanyia mambo yako.
Kuja. Come here.
Tuongee na bwanako.
Niongee na yeye nini na umenibomolea familia?
Tuongee na bwanako.
Aki babe, hebu babe. Wewe unakimbia ukienda wapi na umenibomolea familia?
Mumejifanya nyinyi wazuri hapa.
Ah, hapo.
Si mmejifanya venye nyinyi mko loyal.
Babe,
Wewe, sitaki unisumbue, sitaki unisumbue.
haki ni uongo. Huyu cameraman anataka kutusepa.
Usinishike shike, unasikia? Usinishike shike hapa.
Huyu cameraman anataka kutuseparate majia.
Usitaki mambo yako wewe bana.
Ah. Sasa wewe unatufuata kwa nini unatufuata na ni wewe unatubomolea familia?
Sasa bro unaenda wapi? Bro sasa unaenda wapi?
Mimi sijui kwenye naenda mimi. Huyu mtu amenikazi.
So uende kwa tulikuwa tunaenda kuona watoto kwa nyumba.
Hii miaka yote.
Si umesema watoto wako shule.
So kwa kuwa wako shule hatuendi kwa kuwapelekea lunch.
Sasa madam sikiza wewe. Wewe unachiti bwanako?
Si mcheat.
Na hii mambo yote imetoka juu ya nini?
Kazi na watoto wangu hawezi fanana na kazi zao. Si ni familia?
Wanafanana aje?
Si ni familia yangu.
Unamwitisha mtoto, unamwitisha mtoto mwingine.
Unataka familia yangu yenye nimeolewa nayo juu nimekuja kwenu watu wetu nitawatupa.
Unamwitisha mtoto, anamwitisha mtoto mwingine, mtoto mwingine.
Bro, simsimame, haya, simuongelesha wewe mbona unaitisha kazi yako mtoto mwingine?
Ah, basi uende ukachukue DNA.
Mbona unaitisha mtoto mwingine kwa kazi yako?
Kwa kazi, kwa nini unaitisha mtoto mwingine?
Mbona?
Kwa nini unamuitisha?
Ona nyinyi mmenibo.
Kwa nini unaitisha ni kazi yako mtoto mwingine?
Si uongeleshe bwanako ndio hata ungekuwa na
Sasa si utoe off kamera basi. Funga.
Sitoi off, sitoi.
So
Utamuitia.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
listen, hatukujuania kwa kamera, mimi siendelei kwa kamera.
Ati wa sort of
We. Kwa nini mtoto anakujua wapi na kamera? Anakujua wapi? Huyu si mtoto ndio unatisha kazi yako mtoto mwingine.
Yaani kwa dakika 30 unaweza change just kwa huyu mtu wenye hujui.
Si mambo iko kwa simu, mambo iko kwa simu.
Just 30 second, hata sio.
Bro, nakushukuru sana kwa kuja kwako. Huyu mtu kumbe amenichiti miaka yote na mimi sijaijua.
Madam, useme ulisema unaitwa angel. Angel do not cheat. Angels, they are angels.
Nani amekwambia na cheat?
Angels, they are angels sent by God to save us.
Hii
Yes.
You are angels and you cheat your
miaka tumekaa na wewe miaka hii yote 5, unaweza nifanyia kitu kama hii?
Sema kusema ukweli, madam.
Ukweli ni kwamba simuchiti na watoto ni wake.
Unaweza nifanyia kitu kama hii?
Sawa.
Na mbona unatisha kazi yako mtoto mwingine?
Kazi yako ako wapi? Haya, leta nikuonyeshe, leta simu yako.
Simu mpigie sasa, kuna namba yake. Sikupei simu yangu tena.
Leta simu yako.
Sikupei.
Mpe simu tumpigie, tumpigie.
No. Sina uko na namba yake, chukua namba yako mpigie.
Leta simu yako.
Simu yangu.
We, leta simu tumpigie.
Si leta simu yako.
Akuja hapa tujue ukweli kwa wapi.
Chukua simu yako umpigie.
Mimi sina namba ya kazi yako juu ni kazi yako.
Haya basi utampeleka, utaenda kwao kwa nyumba.
Leta. Si lete leta namba yake tumuulize.
We, leta namba yako tumpigie simu akuje.
Hapana, sikupei.
Upeani namba?
Siwapei.
Sasa kumaanisha unadanganya ni ukweli, si ndio?
Kwa hivyo ni uongo unafanya.
Kwa sababu mnafanya ni wachane na bwana yangu, siwapei.
Sisi tunajua hapa na nani?
Endeni, sisi tutajua vile tutasolve mambo zetu.
Tunataka tuweke mambo wazi.
Bro, mwanamke asikubebe ufala.
Huyu ananibeba ujinga. Wacha leta hiyo na simu tupigie nani kazi yako akuje.
Si uko na simu, chukua mpigie. Kama una kwao hujui, si unajua kwao?
Tumpigie akuje. Wewe
So
Kama akuja
usinibebe ujinga.
kumaanisha unamdefend, si ndio?
nimpeleke.
Una defend Jose, si ndio?
Hapana, na defend bwana yangu juu nyinyi sitaki kumuendelea kwa familia.
Anamdefend. Unaona anamdefend juu.
Simama hapa muongeleshe sasa ukweli.
Namuongelesha na amenikosea hivi na namuongelesha nini? Anatisha kazi yake mtoto mwingine. Huyu wa pili ni wake.
Nikuulize, juu niliolewa kwenu kwa familia yenu, inamaanisha nitazaa watoto wanafanana na familia yako na wewe peke yako. Mimi familia yangu nitaiacha nyuma yangu.
Na kwani unamuitisha mtoto? Unazidisha kazi yako?
Kumwambia huyu mtoto wangu anafanana na wewe haimaanishi sina kucheat.
Si amesema nataka mtoto wa pili. Amemwambia nataka mtoto wa pili.
Ati nataka mtoto na wa pili na tuko wawili already, nataka wa pili ama basi tungesema watatu.
Umemwambia unataka mtoto wa pili. Unaitisha kazi yako. Anataka, kwa hivyo kumaanisha anataka akupe mtoto.
Kumaanisha mmoja tu ndio wa huyu, huyo wa pili ndio wake.
Ni wake.
Sasa unataka kumuongezea mwingine
Tena unataka mwingine akupe mwingine wake.
Haya ni maongo na wewe hujui kusoma.
ndio ukuwe na hao watatu.
Maongo na iko hapo kwa simu. Na iko hapo kwa simu.
Leta nisome vizuri basi.
Ah, sikupei simu yangu.
Leta nisome vizuri basi.
Ah, sikupei.
Leta nisome vizuri.
No.
Uongo na iko kwa simu. Hii mambo yote na nimekaa bila kushika hiyo simu. Kumbe hiyo ni mambo yote unafanyanga. Hiyo ni mambo yote unafanyanga. Mimi sitaki uniletee upusi. Unasikia? Kama hatutapigia hiyo Jose kucha hapa tumalize hiyo maneno, hatutaelewana na wewe.
Jose, unajua kwao ende mkamfuate huko kwao juu mimi sina time ya kushinda tukiongelea about simu na ni wewe unajua vizuri kila kitu kinatendeka kwa nyumba. Kuna siku nishawahi kuja kwa nyumba unakuta si yuko.
Sasa mimi nashindanga na hapa nifuate mahali unaenda.
Ah, basi nakuwa kwa nyumba na watoto. Kuna siku nilipata kwa watoto peke yao kwa nyumba.
Unatakanga nikufuate mahali unaenda ati nikuchungulie na mimi nilikuwa nimekutrust.
Basi juu unitrust from no one, leo ukuna nifuata tuende kila siku tuende unifuate.
Wewe fanya hivi, leta hiyo simu tupikie Jose akuche.
Ah, nimekataa.
Mimi sitaki mambo kama sio hivyo hatutaelewana na wewe. Sikudanganyi. Hatutaelewana na wewe.
Kwa hivyo utachagua.
Aya, si upeane simu tupigie Jose.
Ah, sikupei simu yako kwa sababu maneno yote ni wewe umelete. Siwapei.
Leta simu tupikie Jose akuje. Na kama si wewe, huyu mtu unajua ananichezea huyu.
Leta simu tupigie Jose.
Na hatutakaa na hatutaelewana hivi.
Ah, utachagua kwenda kuoa cameraman ama tuende kwa familia yangu.
Wewe leta simu tupikie Jose.
Kwa sababu hapa tuko kwa kamera, unajua tuko kwa barabara.
Sikatai.
Ah, so
Leta hiyo simu tupikie Jose.
tuende home.
Bro, muongeleshe ndio hiyo. Muongeleshe. Nimekuachia simu dakika 2 muongeleshe.
Leta hiyo simu tupikie Jose akuja hapa. Tumalize hiyo maneno. Leta simu. Leta simu tupikie.
No.
Wewe nataka unisumbue tafadhali.
Mimi sijakusumbua. Nimekwambia kwa sababu hii simu ndio inaleta mambo mingi, tuende tutasolve maneno tukifika home.
Lazima Jose akuja hapa ndio. Au wewe mza utanifuata mpaka kwa nyumba.
Na mimi sina namba ya Jose by the way, sina. Tuende kwao basi.
Tunaenda kwa wapi?
Kwa hujui?
We, mimi mambo yako mimi sitaki. Nataka uniweke hii mambo yako. Unazidisha mtoto kazi yako mtoto mwingine. Kwa hivyo kumaanisha wewe unanipenda.
Mimi kukupenda nakupenda, lakini hawa watu stranger wenye hujui just 2 minutes umechange tu sijui nini.
Lakini si mambo iko kwa simu, mambo iko kwa simu. Hiyo mambo yote umeshaongea na Jose iko kwa simu. Wewe unafikia si iko kwa simu, ni ushahidi huko. Ukitisha Jose mtoto mwingine.
Fanya hivi. Bro, wewe kama amekataa, wewe kama unaenda, enda. Sawa?
Acha mimi niende, mimi sitaki mambo yako.
Si amekataa, wewe enda. Sawa?
Sitaki mambo yako.
Si umekataa? Na kisiumane ukuje unitafute tena. Sawa?
Mnaona kutafute?
Sasa wewe kama kuenda.
Umenibomolea familia alafu nikuja kutafuta tena.
Aya, sasa kama basi ni sawa. Sawa?
Sasa umefurahia kwa kuwa umenibomolea familia? Umefurahia?
Mova. So, sasa unaweza unajua wenyewe ulijichocha tunapendana hapa hivi hakuna kitu ni sawa. Sasa ufuati bwana yako.
Si nitamfuata tu, si unanisimama kwa barabara unanistopisha.
Asu aya mfuate basi.
Ah, in fact nataka kukuuliza na ngoja.
Sasa shida yako ni gani?
Utaniambia uko na profit gani kama hiyo?
Eh.
Tunataka kuingia mbele ya kamera.
Mm.
Uko na raha gani kwa kuwa unaweza nibomolea familia mimi, familia yangu na watoto wangu?
Ah.
Huyu mzee tumekaa for 5 years. Unasikia?
Sasa mimi
Tumekaa kwa miaka 5. Bwana yangu akienda utaniprovidea chakula.
Sasa mimi ni mimi nilikwambia uchiti.
Utakuwa baba ya watoto wangu. Umeona wapi nikichiti? Wewe umekuja ukaona nimemchiti.
So unataka kunipika kwa kamera yangu, si ndio?
So nisikae na familia yangu just kwa sababu ya wewe.
Wewe enda uongee na bwana yako. Ama kama unakataa enda ukae na bwana yako, sawa?
Acha nikwambie, ona. Mimi sipendi na wacha nikwambie, unaona nikikushika tena.